Duniani, narudia tena, hakuna timu isiyofungwa. Na sisi Yanga tulikuwa tunacheza tukiamini ipo siku kimpira hivi hivi tunaweza tukapoteza mechi. Imekuwa jana, tumesema alhamdulillah, tunaendelea na mapambano. Uzuri ni kwamba tuna faida ya pointi bado kileleni. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wanayanga tuamue, kama nilivyosema jana, sisi ubingwa tunao bado mkononi. Jukumu ni sisi kuamua sasa, tuendelee kupiga mdomo, tuendelee kuchambua wachezaji, tuangushe hili kombe au tushikamane kwenye hizi mechi saba. Hawa ndio watoto wetu hao, hawa ndio wanaotupa raha kila siku hao. Inapotokea wanaamka vibaya siku moja, haimaanishi na sisi ndio siku hiyo hiyo tunaanza kujifanya kina Dr. Liki hapa tunawachambua siku nzima. Ni sehemu ya maisha. Kila mwanadamu ana siku mbaya kwenye maisha yake. Unaweza ukaamka leo hivi mambo yakawa tofauti kwenye shughuli zako. Kwa hiyo hawa vijana wetu ambao wametupa heshima, michezo 42 tulikuwa hatujafungwa, imetokea bahati mbaya mchezo 43 hawakuamka vizuri baadhi yao, tumepoteza mchezo, imeisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaangalia malengo ya Yanga ilikuwa ni kubeba ubingwa, sio kumaliza msimu bila kufungwa. Malengo ya Yanga kubeba ubingwa, bado tuna faida ya point, tushikamane hapo sasa kutafuta uchampioni. Zuri ambayo nimejifunza kwenu nyinyi wachambuzi, nimejifunza jana, Yanga ikishinda ligi mbovu, Yanga ikishinda ligi mbovu, Yanga ikifungwa usajili mbovu. Yaani hamkosi neno unapokuja swala la Yanga. Yaani mna shift tu hivi. Mmeshajiandaa kwamba Yanga, yaani mechi tungemshona na Dodoma goli 4. Mngesema hiyo mechi ni Antoni na Mavunde hiyo. Sio maneno yenu Antoni Mavunde, Yanga ligi mbovu, wapinzani dhaifu. Tumefungwa na huyo Antoni Mavunde huyo. Imehama mada sasa. Yanga usajili mbovu. Kwa hiyo sisi tunataka tuwaambie kwamba nataka mashabiki wa Yanga walielewe hili kwamba huu msimu pia ni mgumu. Hata matokeo ambayo tumeyapata jana ni matokeo ya sisi kuamini katika maneno ya hovyo yanayozungumzwa na baadhi ya watu kwamba msimu dhaifu, wapinzani dhaifu na nini, tunachukulia chukulia poa mambo. Msimu huu ni mgumu, kila timu imejidhatiti. Kwa hiyo kipigo cha jana kitushtue, kituamshe wanayanga wote. Tupambane mechi zilizobakia hizi saba tupate uchampioni inshallah.
Hali ni pressure
juu ya jana, ndani ya mchezo wa jana pia ilitokea sintofahamu ya kwanza kutoka kwa Djigui Diarra, lakini baadaye ikaonekana kama kuna mtafaruku kati ya Diarra na mabeki.
Hamna mtafaruku wowote, ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa mtu ambaye unajua mpira, wachezaji kubadilishana maneno katika hali ya kuipambania timu ni kitu cha kawaida kabisa kwenye football. Hayo ni mambo ambayo yanaishia kambini na mashabiki wanachama wanataka kuona timu yao ikicheza na kupata matokeo mazuri. Mambo mengine haya ambayo wachezaji wanapishana hapa, huyu anafanya hivi anafanya hivi, ni vitu vya kawaida kabisa kwenye football. Vimeanzia uwanjani, vitaishia kwenye uwanja wa mazoezi. Mechi ijayo watarudi tena kwa ajili ya kupambania timu yetu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, wala havistahili kuwa habari kubwa kihivyo.